Bwana, nani kawakosea malaika, mbona jua kali hivi? Hello. Kama kawa samani.
Eh?
Naomba nipe lift mpaka science pale.
Sasa.
Eh.
Ah, twende.
Hapo.
Changamka, tuko nje ya muda.
Ah, sasa. Usija.
Unaelekea wapi?
Nilikuwa nawaza. Naomba nishue science kama nilivyosema. Nilikuwa nawaza jua. He, kaka. Cheki ndinga. Kudadeki.
Acha tamaa dogo.
Hivi uone chama kweli? Eh. Jamani, mimi nilikuwa na hela ningenunua ndinga.
Dogo, acha tamaa. Hebu riziki unacho nacho.
Ah,
Umeomba lift kwenye gari hili, magari mengine ya nje nini?
okay. Lakini ja. Najuta hata kujuta kupanda kwenye gari hili. Singepanda kwenye ndinga jamani, ningeomba lift jamani. Sasa ona sasa gari haina AC. Kaka, AC unayo?
Wewe unayo?
Eh?
Wewe unayo?
Ah, okay. Vioo nifungue.
Acha babako, usifungue kioo chochote mndani, sawa?
Nikataniwa na joto. Sasa kakangu wa damu.
Niambie.
Samahani, no, nilikuwa na ombi moja.
Omba kila kitu lakini usiombe hela dogo.
Ah, sawa. Sasa kakangu wa damu, kwa kuwa tushakuwa kama ndugu, naomba ombi moja. Naomba nishushe pale Mwenge, sio sayansi tena.
Kwa ajili ya nini tena?
Nataka nikachukue chukue pamba, niona tena nikisimama tena nikaombe lift nyingine, wakati kakangu wa damu umeniruhusu vizuri na unaonyesha kabisa hali ya kunisaidia. Wacha nikueleze tu. Nataka nikanunue nguo bana za mazoezi pale na nguo zingine za kisharobaro kwa sababu ya tarehe 14 mwezi wa 8 nataka nikashuhudie pale show ya wasanii wa nje na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo nitani kuna show hapo inaitwa Imbeju Sauti Moja.
Show gani hilo?
Kwa hiyo nilikuwa naomba hivyo ukanichukue nguo hizo za kisharobaro. Alafu hapo hapo nichukue na za mazoezi kwa ajili ya kimbio zile mbio, sio nasema mbio sijui riadha.
Ah, sawa, haina shida dogo. Hapa nakupeleka haina.
Umekubali?
Eh, mapema sana.
Sasa kakangu, nilikuwa na ombi lingine.
Ombi gani tena?
Nataka naomba nishushe pale Mlimani City.
Hapo sasa dogo utakuwa umenioa.
Hapana, sijakuona, nataka nishushe Mlimani City pale nikajisajili na mambo haya ya nani ya CRDB sijui nini, ya nikasajili kwa ajili ya mbio hizo riadha sijui na mama Ashoni.
Yafa nini?
Samani kagari kako anajua tu sawa, nimeelewa. Nda kupatia simu nifungulie. Sasa che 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 Mungu samehe kwa kuingia kuna uchafu jamani, ningetaka nje ndio bariki kuna hii ndinga jamani, Mungu. Mungu wangu cheki ndinga hii Mungu.
Ah, umeipenda eh?
Ila kabisa yenyewe na hisi kabisa hisi yake ila kabisa yatoa mpaka barafu jamani, Mungu wangu chenga chenga za barafu.
Kwa hiyo dogo.
Mungu wangu cheki joto hii jamani, ana kana hadi kufungua vioo, nifungue vioo.
Kwa ile gari umeipenda, si ndio?
Nimeipenda mwenyewe. Wewe huoni kama umeipenda kuliko uchafu?
Ni nzuri, ah, huu ni uchafu.
Eh, nimeipenda. Wewe unasemaje?
Ah, mimi sawa, haina shida.
Jamani, tusome jamani.
Sawa sawa, karibu sana bosi. Kijana, unaambiaje mteja taa za sola hamna? Taa zipo, hamna taa ambayo hamna hapa.
Ah, ni nani sikuiona.
Odi.
Karibu. Afadhali maana kesi shakungu. Maduka halisi. Afadhali umeniokoa. Unataka nini taji?
Ah, unachokitafuta umeona hamna.
Useme hamna, hujapanga duka wewe. Unataka taga?
Nilikuwa nataka taa zile za kuwakawaka za kwenye mashughuli zile tunazipata.
Jamaa. Si ungesema sasa mambo ya kuzunguka zunguka nini? Ah, sema nataka taa fulani, sio natafuta hamna. Nataka na mashughuli. Zipo. Si hivyo?
Ah, ya ndo hizi.
Eh, nani hizo 5,000 tu.
Eh, shilingi ngapi ngapi hizi?
Unataka box ngapi taji?
Halo? Ah ah, tusirudie rudie mambo. Mzee ashasema hakuna nyama za ng'ombe, zinapikwa za kuku tu.
Eh. Mama nitanitamanisha.
Eh, mimi nakuja saizi hapa, niko Road Right hapa maeneo ya Sinza.
Eh, kama Sinza kama nyola hapa.
Kamanyola, Kamanyola hapa.
Eh, Sinza kama nyola.
Anachukua touch hapo nakuja hapo. Hapo.
Box ngapi taji?
Niweke box nne basi.
Okay. Vipi yako? Ako kapati nini yako? Maana nimesikia nyama za kuku tunaonekana sio kubwa sana hiyo.
Hamna, nikapata kadogo kadogo tu wala sio kakubwa.
Ah, okay.
Eh.
Lakini tuseme ni kubwa tu, nyama za kuku tu.
Hamna, kawaida.
Okay, kawaida. Sasa samahani kidogo, mahesabu. Taji samahani. Hivi 4 mara 15 ndo 300,000 na ngapi?
Jamani, tusome.
Tatu wewe.
Jamani tusamehe.
Tini wewe afu nikusikia unaongea masuala yako ya sherehe. Nikusikie tu umeondoka.
Ah, mna siwezi ondoka. Yaani mimi kuku ndo zifanye niondoke.
Nikusikie. Ofisini huko hapo usiondoke wewe.
Uto sawa utoto. Tajiri 60,000.
Ah, okay.
Eh, 60. Kisa chakula niondoke, siwezi ondoka tajiri.
Muda wa ofisi, ukaa ofisini.
Sawa. Sawa.
Asante.
Karibu sana.
Ah.
Lakini hiyo singefuata tu wenzake huko, maana iko peke yake itakuwa najisikia mpweke.
Kisha hela vizuri hizo.
Okay.
Kwa makini.
Eh.
Iko sawa.
Nini mzee amesema pikeni kwa kienyeji tu jamani.
Sikia, naomba uniletee. Wewe unaenda wapi wewe?
Na wewe nikuletea kwenye lambo.
Wife, hebu usipakue kwanza chakula, nataka niende nikaangalie pale kama wanaonesha kombe la dunia hapo.
Wewe, nilisikia kombe la dunia limeshaisha jamani.
Hivi nimesema kombe la dunia?
Kumekucha, kumekucha.
Nani? Jamani, naenda kudaka vocha one time hapa nageuka, sawa?
Haya, sawa.
Sasa hapa nimemtoroka wife, sawa? Nije nikupe kizawadi tu hichi. Unajua rangi yako pendwa ni black. Kuna ka t-shirt yaka, sawa? Aka utajaribu. Kuna laba hizi, sawa? Na huu mfuko utatumia, sio mfuko sasa, ni begi hili.
Asante.
Haya. Ah.
God have mercy upon
Sasa mimi nikuache.
Haya, sawa.
Really, nigga?
Sasa ni mzigo naenda na wapi? Mume wangu ataniua kwa nyumbani. Sasa. Halo.
You go dey trust woman, Eve.
Na mzigo wako hapa.
Hold up. Wait a minute.
Aya, sawa. Aya, poa.
Bwana, visurprise vyako usiku usiku. Wapolini tuking'atwa na nyoka.
Hatuwezi ng'atwa. Unajua nimenunua hii zawadi lakini nikasema we na kihemhem nikaona kufikia leo leo. Kwa hiyo ndio hii hapa. Siwezi kulala nayo.
Bwana, asante. Surprise za usiku hizi. Bwana, asante muda wenyewe.
Natumai utaipenda leo. Sasa ngoja niwahi. Sijui tena usiku.
Wai.
Bye.
Aduh, bobo. Wajib fa vidi dah.
Sasa hivi simu nampelekea mke wangu zawadi usiku huu. Kuna maduka yaliyopo wazi. Taonekana chizi au zezeta.
Kesi ishakuwa ngumu.
Mtajua kumpa.
Wewe unakuja kwangu sasa hivi, unajua mume wangu yuko ndani jamani.
Nilikuwa na surprise, nisingeweza kulala.
You got to trust man.
Penzi ndio ananichanganya mchwa bwana na wewe.
Aduh, bobo.
Wewe.
Nachoka.
Sasa huyu baba anaenda kumwambia nini huko ndani? Na nimemwaga natoka nje kuangalia kitu. Nikirudi na huu mzigo hapa nikisubuza nikajua ndani kuna nini.
God have mercy upon us.
Ushangaa kuletewa hela na ujui. Sasa kumbe vile vitu vya kiume kabisa. Ngoja nifanye maarifa, tumia akili zangu.
Wewe, acha usiharibie mudi, wazungu wanakuambia hela wewe.
No, chukua kuangalia TV. Sasa nimekuja hapa nina surprise yako mume wangu na nina siku sijakununulia zawadi. Aha. Sio nifungue mimi? Nifungue wewe. Maana
Aduh, bobo.
na imani utaipenda. Ukiwa anapokupenda, yani hujaniambia nimekununulia zawadi na najua kitu unachokipenda mume wangu.
Watu wa bangi mko?
Unaona vitu hivi? Tena hili ukivaa, nataka ulivae kesho asubuhi. Umeona? Kitu kinavyokukaa. Cheki.
Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa.
Aha. Vipi, hujaipenda?
Ushawahi kucheka kwa uchungu?
Sasa wewe kucheka kwa uchumu na zawadi zangu vinaingilianaje? Wewe wacha kunichanganya. Acha kunichanganya mangu, usinichanganye kabisa. Yaani unapewa kitu kwa hela ya mwanamke, tena mke wako. Eh? Na sidhani kama ile nilikuomba. Alafu bado mimi nakupa zawadi uongee chochote, unacheka kama hivyo eh?
Unasikia? Nani? Peleka ndani pale. Alafu nani mke wangu? Tujifunze kutulia.
Yo, shout out to Caesar, man.